Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa kutuamsha tena asubuhi ya leo na kutuongoza njia yote. Nilikuwa ninafanya tathmini hapa, nikagundua ya kwamba mkusanyiko wetu huu umekusanya watu karibu kona zote za jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Ninawakaribisha sana, maana hapa tuna watu kutoka Toa Ngoma, kuko Mbagala, wakina Elda Nyando, tuna watu kutoka Chanika, kina Elda Maduhu, lakini vile vile tuna watu mbalimbali wanaotoka wengine Bunju, Mbweni, Kimara, Mbezi, hii Mbezi ya Kimara, lakini pia tuna watu wa Mbezi Beach, tuna watu kutoka Mikocheni, tuna mchungaji wetu kutoka Kongowe, Mlandizi, hiyo ni pwani hiyo. Lakini leo nimefurahi ya kwamba tuko pamoja na vijana wetu wa kundi la Hananim Singers. Hawa wanatoka TIA. Hii itakuwa Kurasini hii. Mungu awabariki sana. Kwa pamoja ninawakaribisha asubuhi ya leo katika kipindi chetu cha pekee cha Sunrise. Nimependa hiyo slogan yenu mlioianzisha kama kanisa la Magomeni. Nafikiri ni Sunrise eti? Sunrise. Kwa kawaida unapoliona jua asubuhi na mapema, kuna watu wanalipia kuliona jua. Kuna watu wanalipia. Kuna nchi ambazo jua halionekani kwa miezi zaidi ya 9. Hakuna jua mnaloliona nyinyi. Kwa hiyo kuliona jua ni burudiko la moyoni, ni mwangaza mpya, ni uhai mwingine, ni maisha mapya, ni mambo mengine mapya ya matumaini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuliona jua la leo na kwa ajili ya kanisa la Magomeni ambalo wameanzisha kwa nguvu zote programu hii ya kuliona jua asubuhi na mapema. Na ninawaombea ya kwamba hii kitu ikue na isije ikaanguka, na itakuwa, kwa sababu Bwana ndiye ameianzisha. Watu wengi wanabarikiwa, napata feedback nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana feedback mpaka mataifa ya nje kabisa, watu wanabarikiwa na wamekuwa wakifuatilia vipindi hivi na wameuona mkono wa Bwana. Asubuhi ya leo tunakwenda mlimani, bado tuko mlimani, mahali pa juu. Tumetoka bondeni, mahali pa chini. Unajua hizi symbolic language zina maana gani? Zina maana sana katika maisha ya kiroho. Unajua baada ya dhambi mwanadamu alikuwa, yani uwepo wa Mungu ulikuwa umefichwa, umeingizwa katika Mungu alikuwa hawezi kuwasiliana na mwanadamu ana kwa ana. Kwa hiyo kulikuwa hakuna ile direct communication. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatumia symbols, Mungu alikuwa anatumia ishara na matukio ili aweze kuwasiliana na kufikisha ujumbe. Kwa hiyo Mungu anapowaita wana wa Israeli anawaambia ya kwamba nami nitawatoa kwenye nchi ya Misri, nitawatoa kwenye nchi ya Misri. Alafu kauli inayofuata anasema nitawapandisha kwenye nchi ya maziwa na asali. Nafikiri unaliona wazo la Mungu analolitengeneza. Kwa kuwa dhambi ilitushusha chini, dhambi ilitutenga na Mungu katika uwepo wa Mungu wa juu, ikatushusha chini. Sasa ukombozi, kazi ya ukombozi ni kututoa katika level ambayo tumeshushwa kwayo na kutupandisha katika level ambayo ni Mungu alikusudia tangu awali. Kwa hiyo Yesu baada ya kufufuka alipanda na wanafunzi wake juu, na huko juu aliwaachia baraka za juu. Tumekuwa tukiona fungu la 6, wanafunzi wakiendeleza hitaji lao kwa Yesu, na walikuwa serious, na Mungu anataka aone jinsi gani tuko serious kwa hitaji ili atoe majibu. Kwa hiyo Yesu alipoona ya kwamba ni hakika hawa watu wanahitaji, sasa leo nataka niwapeleke fungu la 7. Baada ya Yesu kuona mioyo ya mahitaji ya wanafunzi wake, Yesu anajibu. Sasa hebu tuyaone haya majibu ya Yesu. Fungu la 7, Matendo 1. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, si kazi yenu kujua hayo. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati, time limit. Si kazi yenu kuangalia seasons na events na matukio, si kazi yenu. Msijenge focus yenu ya imani au msijenge mwelekeo wenu wa matumaini au msijenge mawazo au system ambayo imeshikiliwa na muda na matukio. Yesu anatoa oda. Swali hili pia Mafarisayo walimuuliza wakati fulani katika sura ya 17 ya kitabu cha Luka. Wakamuuliza Yesu, ufalme wa Mungu unakuja lini? Kwa nini? Kwa sababu theolojia ya Wayahudi ilikuwa imejengwa katika matukio na time limit. Yes, walikuwa wanafundisha kuhusu kuzaliwa Masihi. Ilikuwa ni fundisho. Walikuwa wana unabii wa kuzaliwa kwa Masihi, na ulikuwa ukikumbushwa kila siku ya Sabato. Walikuwa wanakumbusha unabii wa kuzaliwa kwa Masihi. Kwa hiyo Yesu alipokuja, Mafarisayo walikuwa wana mashaka kidogo, wana hesitate, kwa sababu walipokuwa wakipima kwenye vipimo vya events na time limit na namna alivyozaliwa na ukoo aliotoka na location aliyozaliwa na yule aliyekuwa amebeba mimba, Wakasema he's out. Kwa hiyo wakawa kwenye mashaka mengi wakitafuta kuthibitisha kwamba huyu ndiye Masihi. Mbona katika matukio tuliyoyatengeneza au tuliyoyaona na tukayafundisha, matazamio tuliyokuwa nayo na tukayaeleza, matangazo tuliyotangaza na tukayafundisha, mbona tukivipima havi match? Yesu akawaambia alipoulizwa ufalme wa Mungu utakuja lini, kwa kubase hilo fundisho lao, Yesu akawajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hamtasema uko mahali, hauna location. Yaani sio wa kuambiwa kwamba uko mahali fulani, follow there, fuata pale, wala haufanyiwi research, hauna analysis za research. Ufalme wa Mungu ni siri, ni nguvu ya siri inayojificha ndani ya mtu, na unaweza usimuelewe yule mtu kwa kuangalia matukio. Unaweza usimuelewe yule mtu kwa kumtazama umbile lake la nje. Unaweza usimuelewe yule mtu kwa kuangalia genealogy, namna alivyozaliwa na namna alivyokuwa brought up na familia aliyotoka. Huwezi kumwelewa. Ufalme wa Mungu ni siri. Ukisoma Biblia, Yesu anasema ufalme wa Mungu ni siri. Ni siri. Kwa hiyo wanafunzi waliibeba hiyo mpaka dakika ya mwisho kabisa, wakati wako kileleni. Yesu amewapandisha kileleni, lakini bado wana mawazo ya bondeni, wana fikra zile zile za asili za kitamaduni ambazo walikuwa wakifundishana kwenye masinagogi, fikra zile zile. Kwa hiyo swali lao lilikuwa limejikita kwenye fikra zile zile. Kwa hiyo Yesu sasa anachokifanya cha kwanza, kwa sababu tayari yuko na wanafunzi wake, anachotaka kukifanya cha kwanza kabisa ni kufanya reform, ni kurecreate, ni kuregenerate, ni kugeuza fikra zao. Maana hawawezi wakatumika wakiwa na fikra za asili. Hawawezi wakatumika wakiwa na fikra ambazo si sahihi mbele ya Bwana. Yaani mawazo yao ni tofauti na mawazo ya Bwana. Kumbuka hata manabii wakati fulani walikuwa wana mawazo ya kitamaduni. Kwa mfano, Nabii Samuel alipotumwa na Mungu kuanoint, kumwekea mafuta mfalme kwenye nyumba ya Yese, Nabii Samuel alitumwa na Mungu. Na alipofika katika nyumba ya Yese, alipoona tule giant la kwanza lilipotokea, akasema huenda huyu ndiye, akataka kuweka mafuta. Ni nabii ametumwa. Bwana akamwambia no, hold on, sio huyo. Akamwambia wewe unatazama mtu nje, mimi jicho langu linaangalia ndani. Kwa hiyo wote waliokuja pale hakuna hata mmoja aliyekuwa amequalify, mpaka Yesu akaulizwa kuna aliyebaki? Anaye qualify hayuko kwenye common people, hayuko kwenye watu wa kawaida. Anaye qualify ambao wewe unawaona kwa macho yako, anaye qualify amefichwa.
Anayeweza kumwona ni Mungu peke yake, mwenye authority ya kujua nguvu alizoachilia Bwana ni Mungu peke yake, hata nabii hawezi kuona. Kwa hiyo Bwana Yesu aliliona hili kwa wanafunzi wake, akaona hawa watu hawawezi wakabeba ujumbe wa ufalme katika akili hii walionayo. Hawawezi kwa kuwa kwanza hawajui wazo la Mungu likoje. Wao, angalia swali lao. Swali lao linasema hivi, huu ndio wakati. Kwa hiyo wana akili ya time limit. Huu ndio wakati wa kuwarudishia Israeli ufalme. Kwanza wana mawazo ya ubinafsi. Mawazo yao yanafikiria tu locality ya Jerusalem. Wanafikiria mipaka ya Jerusalem. Wanafikiria kwamba Mungu yuko confined. Mungu amefungiwa kwenye box la Yerusalemu peke yake. Haya ndio yalikuwa mawazo ya wanafunzi. Kwa hiyo walikuwa wanaportray wazo walilokuwa nalo, na ilikuwa ndio kweli. Lakini pia mawazo yao yalikuwa yamefungwa katika time limit. Wanajua kabisa ya kwamba kuna muda wa ufalme kudhihirika. Tukirudi hapa Luka, Yesu akawaambia si kazi yenu. No, Yesu akawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, haufanyiwi analysis, hauingizwi kwenye maabara ili utoe results. Anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, kwa kuambiwa uko mahali fulani. Yesu akakonklude akasema, bali ufalme wa Mungu uko ndani yenu, unakaa kwenu. Kwa hiyo ni wewe tu kufunuliwa, ni revelation tu. Sasa tukija kwenye jibu la Yesu hapa, anawaambia wanafunzi, si kazi yenu kujua nyakati na majira. Focus yenu, anapindua akili zao sasa, ana reform historical theology yao, anageuza akili. Yesu anapotoa maelekezo siku zote lazima yaumbe. Unajua kazi ya Mungu ni kubadilisha. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana alileta change. Dunia ilikuwaje? Giza na utupu na formless. Kwa hiyo alichokifanya Mungu ni kugeuza. Alileta change kwenye giza, akasema nuru iwepo. Kwa hiyo always Mungu anapozungumza kitu lazima pawepo changes. Kama hapatokei badiliko, basi Mungu hujasikia sauti ya Mungu. Siku zote Mungu anapozungumza lazima pawepo change. Kwa hiyo kauli ya Yesu ya mwisho ilikuwa imekusudia kuleta badiliko kwa wanafunzi. Kwa hiyo akawaambia si kazi yenu, kwamba badilikeni, msifocus kwenye kitu ambacho hampaswi kukibeba nyinyi kama nyinyi. Hii authority ya time sio yenu. Fikirieni habari ya nguvu za Mungu ambazo ni unlimited. Maana nguvu za Mungu hazina mipaka wala hazina jiografia, geographical location, hazina. Zenyewe haziishii tu Jerusalem, tena hazina time. Nguvu za Mungu ni eternal, ni za milele, hazina mwanzo wala hazina mwisho, hazina kabila wala hazina jamaa, hazina taifa wala hazina lugha. Ufalme wa Mungu ni kwa yeyote ambaye anaweza kuaccept ili nguvu za Bwana zitende kazi ndani yake. Asubuhi ya leo, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Bwana alikujua tangu tumboni mwa mama yako, alishakuchagua ili nguvu zake zipate kudhihirika bila kujali kabila lako, bila kujali status yako, bila kujali ukoo wako, bila kujali unakaa kwenye nchi gani.
Na Yesu akafanya reform, akageuza, akatengeneza tena akili. Na hapa Yesu alikuwa anatoa maelekezo na mwongozo wa kuona na kupokea nguvu ya ufalme. Hapa Yesu alikuwa anafanya revival ili watu wawe born again, ili watu wawe na mwelekeo mpya. Sikiliza, ili sasa uanze kudhihirisha nguvu za Mungu. Mungu anafanya kazi na watu ambao wako tayari kubadilika. Kwa sababu nguvu ya Mungu lazima ilete badiliko. Kwa hiyo lazima na wewe ujiadjust akili yako kuendana na mabadiliko. Na nilifurahi sana ya kwamba uamsho ambao Yesu aliufanya ulibeba mabadiliko ya fikra za wanafunzi. Unajua, baada ya pale hawakurudi bondeni. Baada ya pale walirudi wakaenda chumba cha juu. The same concept. Waliagwa na Yesu akiwa juu, na waliporudi walibaki juu ili waipokee nguvu. Kwa sababu kuna location ya nguvu. Kuna mahali ambapo ndipo nguvu, ndio source ya nguvu ilipo. Kwa hiyo walibaki kwenye source. Yesu aliwaacha kwenye source, nao wakabaki kwenye source, kwenye chanzo. Na asubuhi ya leo, sikiliza nikwambie, kwa kuja kwako asubuhi umepanda juu. Baki juu, ishi juu, tembea juu, ili Bwana aendelee kujidhihirisha ndani yako. Tembea juu ili Bwana aweze kubariki biashara zako. Tembea juu ili Bwana aweze kubariki familia yako. Tembea juu ili Bwana aweze kubariki kazi yako. Tembelea juu ili Bwana aweze kubariki maono na njozi zako. Tembea juu ili Bwana aweze kubariki masomo yako. Tembea juu asubuhi ya leo. Unaachwa juu, baki juu. Na Bwana atakutendea. Na Bwana atadhihirisha. Na Bwana atakubeba kwa nguvu zake juu kwa juu. Asubuhi ya leo nawatangazia kubaki juu na mageuzi makubwa yatakayofanyika ya kiroho ndani yako yatafunuliwa katika material world. Utaona kwa macho, utashuhudia matendo makuu ya Mungu. Wewe binafsi, familia yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako, juu kwa juu. Tusimame. Niwaalike sasa katika kipindi cha maombi wazee wetu wa kanisa, mkaribie hapa mbele. Na hapa mbele kuna maboksi mawili, moja ni la maombi. Kwa hiyo wale walioandika mahitaji yao mtaleta kuweka kwa box la maombi. Alafu vile vile kuna box la sadaka. Wengine wana sadaka zao za kumshukuru Mungu, mtazileta hapa mbele vile vile.
Baada ya hapo sasa, ninawaomba wote tuje mbele kwa pamoja, tujumuike katika maombi haya ya baraka asubuhi ya leo. Chukua mkoba wako, usiache kwenye kiti mkoba. Kila mtu abebe mkoba wake. Ninawapongeza sana asubuhi ya leo. Narudia tena kwa kutoa sadaka ya usingizi. Nawapongeza sana. Unaweza usielewe matokeo ya hiki unachokifanya siku kwa siku. Lakini utakumbuka ya kwamba Yesu alitembea kwenye maji baada ya kutoka mlimani. Alikuwa amekesha na maji hayakumweza. Tunaingia duniani kwenye mawimbi mengi leo. Leo kuna mawimbi duniani. Lakini nikwambie, as long umetoka kwenye madhabahu ya baraka leo, mawimbi hayatakumeza. Hutapoteza chochote. Yaani kama kulikuwa kumeandaliwa chuma ulete kwa ajili yako ili upoteze hela, hazipotei. Kama palikuwa pameandaliwa ajali, ugongwe, leo hugongwi. Kama ilikuwa imeandaliwa ligonjwa litupwe kwako ili ufe, hutakufa. Kama ilikuwa imeandaliwa biashara yako leo hiyo ya mgogoro, leo nimetangaza katika jina la Yesu aliye hai, leo wateja watafurika katika jina la Bwana. Kazini kwako, kama ulikuwa umeandaliwa kukemewa au kufukuzwa kazi, nimeamuru bosi wako anabadilisha asubuhi ya leo na anakupandisha cheo. Asubuhi ya leo kwa wanafunzi wote waliokuja asubuhi ya leo, hufeli, hutafeli. Mtihani wa leo hutafeli, utafaulu. Asubuhi ya leo Bwana atakupa raha. Tuombe. Baba, asubuhi hii tena kwa mara nyingine, watakatifu wako wanaoonekana hapa live kwenye kanisa la Magomeni, kipindi cha Sunrise, wako hapa live na wametoka maeneo mbali mbali hapa Dar es Salaam, mbali sana Bwana. Watu wametoka Toa Ngoma, wametoka Chanika, wametoka Bunju Mbweni, wametoka Kimara, wametoka Mbezi ya Kimara, wametoka Mbezi Beach, wametoka Mikocheni, wametoka Kongowe huko Mlandizi na mchungaji wetu aliko huko, wametoka TIA Kurasini na maeneo yote, wengine wametoka hapa around hapa Magomeni. Baba, wametembea wakaja kwenye madhabahu asubuhi ya leo. Mungu sikiliza, watazame kwanza, watazame cha kwanza, watazame hivi. Mungu, mtu aliyejitoa kiasi hiki kweli Baba, unaweza kumwacha? Is that fair? Kweli unaweza kumwacha Mungu, mtu aliyejitoa akajinyenyekeza kiasi hiki, akaacha usingizi? Baba, mimi najua wewe ni Mungu mwema, huwaachi watoto wako. Tena umesema wewe sio kama wazazi wa dunia hii ambao watu wakiomba mkate, baba wa dunia anaweza akakupa jiwe, lakini wewe mtu akiomba mkate utampa mkate, akiomba yai utampa yai. Wewe huwezi kumpa mtu machungu. Kwa hiyo Baba, asubuhi ya leo tangaza baraka kwa wote waliokuja hapa. Mungu, hatutaki machungu, wala hatutaki kuyaona wala kuyasikia. Tunataka amani yako itembee na sisi, kwa sababu tumeamua kubaki juu juu. Hapo unapotutamkia maneno ya baraka, ndipo ambapo tumeamua kubaki juu katika vilele vya juu ambavyo shetani hawezi kutuumiza tena. Libariki kanisa lako, bariki watu wako Bwana. Asante kwa ajili ya leo. Watu wako sasa wanakwenda makazini, wabariki ofisini kwao. Tangulia Baba, malaika zako waende Wakaondoe kila aina ya giza kwenye ofisi zao na viti vyao. Wanapokwenda kufungua biashara, malaika zako watangulie, wakaondoe kila aina ya giza na mikosi kwenye biashara. Wengine watarudi nyumbani kwanza, wanaporudi kwenye milango yao wakutane na malaika wanaowakumbatia, tena malaika wanaowapa faraja, wasikutane na dhiki ya aina yoyote kwenye nyumba zao. Wengine watakwenda madarasani. Baba, ondoa ule ukungu wa kutokuelewa. Acha wanafunzi na vijana wetu wapate ufahamu na uelewa wa haraka. Kuna wanaostruggle kuelewa. Leo Mungu wafungulie milango. Baba, kuna watu ni wagonjwa, amekuja hapa ni mgonjwa au ana ndugu yake ni mgonjwa. Wote tunawainua juu pale ambapo Yesu unatoa tamko, juu kabisa kwenye chumba cha juu. Shughulikia wagonjwa wote Baba, walioko hapa na ambao wako mbali nasi na wale wanaotusikiliza na kutufuatilia kwenye medias. Baba, asante maana mkono wako unanyooshwa. Kuna wengine wako India wamepoteza matumaini. Baba, nyosha mkono wako, hata kama yuko India, yuko South Africa, yuko mahali popote amelazwa asubuhi ya leo. Kuna wengine hata wanafuatilia wako vitandani. Baba, nyosha mkono saa hii ukaponye, saa hii ukainue, saa hii ukalete uhai tena. Hata wale ambao wako kwenye koma, ambao wanakaribia kufa, pulizia tena uhai wako, rudisha uhai kwa wagonjwa asubuhi ya leo. Asante Baba. Sasa ruhusu watu wako waondoke wakishangilia, waondoke wakikutukuza, waondoke wakiwa wameiona nuru, sunrise, wakiwa wameliona tumaini jipya tena limezaliwa kwao. Asante, tubariki sasa, tembea nasi, usituache, na sisi hatushuki tena chini, katika jina la Yesu, amen.